Kwa majina naitwa Yakobo GeorDavie, mtoto wa nabii mkuu Dr. GeorDavie, kinyozi wa nabii mkuu. Niko hapa kulizungumzia swala moja ambalo kwa upande wangu mimi kama mtoto wa nabii mkuu sikupendezwa nalo nilipoliona kwenye mtandao. Ilikuwa ni siku ya Ijumaa iliyopita, nikaona klipu ya mtumishi mmoja akimdhihaki baba, akimdhihaki nabii mkuu kwa kuzungumza maneno ambayo si ya busara. Amezungumza vitu vya hovyo sana, akimdhihaki baba kwa maneno makali, kwa maneno machafu. Huyu mtumishi jina lake anaitwa nani ba? Mwakipasile. Huyu ni watu wa Mbeya huko. Kwa upande wangu nikasema hapana, si vyema. Nikasema baba siwezi kumjibu huyu bwana, mimi nitatosha kumjibu. Kwa hiyo niko hapa kumjibu na kumwelekeza namna. Yeye ameona baba watumishi kanisani wanatoa sadaka nyingi, ameona kanisani baba anakusanya sadaka nyingi. Si baba anawaambia leteni sadaka, ni watu wanapenda kupeleka sadaka, kwa sababu unapopeleka sadaka na mambo yako yanakwenda kunyooka. Sasa yeye inafikia mahali anaanza kumdhihaki baba na kuanza kumtukana, kumtolea maneno machafu. Si vyema. Yeye haipasi kumfundisha baba kwamba baba anawapa wakina mkali wenu magari, wakina Pimbi anawapa pesa, sijui anawapa vitu gani. Ili ni upendo wa baba. Kama yeye anaweza, na yeye angetoa kwenye kanisa lake, angetoa hizo pesa, angetoa hayo magari. Anamuonea baba donge, anaona wivu zile sadaka zinavyokuwa nyingi. Sisi ambao tumefanikiwa kupitia mgongo wa nabii mkuu na Dr. GeorDavie ajui. Mimi nimeanza maisha yangu muda mrefu sana kazi ya kunyoa, lakini nilipokutana na nabii mkuu maisha yangu yamebadilika sana, yamebadilika kiasi kikubwa sana. Nimefika pale, nimepata vitu vingi sana kutoka kwa nabii mkuu. Si mimi tu, ni watu wengi sana wamenufaika kutoka kwa nabii mkuu. Lakini kitu ambacho angekuwa hakijui, nabii mkuu zile pesa anazotoa yale magari si sadaka kama watu wanavyozani, si sadaka za pale kanisani kama watu wanavyozani. Hautakiwi kumjaji mtu ingawa maisha yake hujajua ameanzia wapi. Hajui nabii kaanzia wapi, ameanzia chini nabii. Sasa hivi nabii yeye ni nabii wa dunia, ni nabii wa Afrika. Yupo kwa sababu ya kugawa pesa, kuwasaidia watu magari. Anasaidia, katumwa na Mungu yeye kwamba nenda kapunguze, sababu ziko anazo za kutosha. Watu wanapaswa kuelewa kwamba huyu ni nabii, nabii mkuu. Naposema nabii mkuu, nabii balozi wa amani, ni nabii ambaye ni mfano wa kuigwa, kwa sababu ni nabii ambaye yeye yupo kwa sababu ya kusaidia watu. Si mshanielewa? Yupo kwa sababu ya kuwasaidia watu wenye hali duni. Lakini sio hivyo tu, hasa anasaidia mabiashara, anasaidia magari, fedha. Niambie ni nabii yupi wewe ambaye ushawahi kumsikia toka umezaliwa ambaye amesaidia vitu vikubwa unavyovisikia kwenye hii nchi, unavyoviona kwenye hii nchi, kwenye hii dunia? Amekwenda nchi tofauti tofauti, amezunguka na kila anapokwenda anasaidia. Sasa unataka kumfananisha huyu mtu na mtu gani? Huyu mtu si mtu wa kuzihakiwa. Unakaa unakosa vitu vya kuzungumza, unamzungumzia nabii. Dr. GeorDavie ni binadamu ambaye anasema hata siku akiondoka kwenye hii dunia tutaishi zaidi ya miaka 1000 kumtafuta Dr. GeorDavie, kwa sababu ni nabii ambaye naweza nikasema huko zamani sikuwepo, lakini kwa miaka nilioishi mimi sijawahi kuona mtu anakwenda kanisani ana briefcase imejaa pesa, anakwenda amebeba magari, anakwenda kugawa, kuwapa watu, anawapa tu watu. Sasa leo wewe unaanza kuzungumza kwamba oh, mimi sijui yule bwana, unamdhihaki na kuanza kutukana. Yule jamaa anatakiwa akome, akome na atulie, kwa sababu anachokifanya ni Mungu atamhukumu, si nabii atamhukumu.
Kutoa sio kitu rahisi. Nataka ujue hilo. Sio kitu. Na ukiona mtu anatoa Hawezi kutoa kujifanya. Kama inawezekana, naomba tu hebu mjifanye kila mtu atoe milioni moja moja sasa hivi. Yaani ghafla tu. Sio rahisi. Kutoa ni moyo. Kutoa ni wito. Kutoa ni wito. Tena ni wito kama mchungaji anavyoitwa kumtumikia Mungu. Yaani unapoona mtu anatoa, anamsaidia mwingine, alafu mwingine anasema anajionyesha. Jamani, basi kama ni hivyo watu wengi wangejionyesha dunia hii. Mbona watu pasingekuwa na matatizo duniani? Hivi kuna mtu hapendi kujulikana? Kila mtu anapenda kujulikana. Watu wangejionyesha. Lakini nataka niwahakikishie, kutoa sio rahisi. Najua hili kwamba siwezi kumaliza matatizo ya kila mtu. Hili nalijua kabisa. Hata Yesu hakumaliza matatizo ya watu wote. Alifanya sehemu yake, alipomaliza aliondoka. Kwa hiyo najua kabisa hata mimi siwezi kumaliza matatizo ya watu wote. Watu wenye matatizo ni wengi zaidi. Ila kuliko kukaa bila kufanya kitu, bora kufanya hata kidogo, kuendelea kudumu kufanya kile kidogo kinachowezekana. Labda siku moja wengi watakuwa na shuhuda kwamba kile kiasi kidogo kiliwainua kutoka mahali fulani kikawapa hatua nyingine mpya.